Kuhusu mabadiliko, nachosema kwa kifupi tu, mabadiliko uyawezi kuyalazimisha, uyawezi kuyazamisha wala kuyazuia. Kwa hiyo mabadiliko hayupo mtu yoyote duniani anayeweza kuyazuia, na hayupo mtu yoyote duniani anaweza kuyalazimisha. Hakuna mabadiliko. Kama binadamu unavyozaliwa, unaanza kuota meno, nani anaweza kuzuia meno asitoke? Nani anaweza kuzuia mtu asikwawe? Nani, nani, nani? Kwa hiyo mabadiliko hayawezi kuzuiliwa na mtu yoyote na wala hayawezi kulazimishwa na mtu yoyote. Na ukiyazuia mabadiliko au ukilazimisha mabadiliko, lazima kutatokea na vurugu na amani itatokea katika sehemu hiyo ukiyazuia. Kitendo cha kuzuia mabadiliko CCM, kitendo cha kuzuia mabadiliko CCM ya nchi hii kwa nguvu ya dola, kwa kutumia katiba mbovu ambayo wanayo, lazima yatatokea uvunjifu wa amani, lazima. Na wale ambao wanataka kulazimisha mabadiliko, basi lazima amani itatokea. Kwa hiyo mabadiliko hayaziwiwi na wala hayalazimishwi. Mtu atakayezuia ahakikishe lazima matatizo yatapatikana, na mtu atakayelazimisha lazima matatizo yatapatikana. Kwa hiyo mabadiliko yaachiwe yafanyike kwa mabadiliko, na mabadiliko yana wakati. Sasa CCM, serikali ya CCM inajitahidi kuzuia mabadiliko. Lazima katika nchi hii yatatokea matatizo makubwa, amani itavunjika na kila kitu. Kwa hiyo mimi nimekuja leo kuambia Watanzania mabadiliko hayazuiliwi na wala mabadiliko hayalazimishwi. Kitu ambacho nimekuja kwenu nyinyi waandishi wa habari leo ndio cha muhimu iko kuwaomba Watanzania amani. Amani ni tunda la haki. Tunaamini kabisa, mimi naamini kabisa, pasipo na amani, pasipo na haki hakuna amani. Nimekuja kuambia Watanzania, na amani ikivunjika, kurudi katika utulivu ngumu sana, ngumu sana. Ndugu zangu, vijana wangu, wananchi wenzangu, ni ngumu sana. Kwa hiyo tujitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu, amani isivunjike, tuvumilie. Na ndio demokrasia hiyo. Demokrasia ni kuvumilia, kufanya subira, kusameheana, tukutane, tuliziane. Pale tunapoliziana, yale tuliyoliziana yatendeke. Na hilo ndo kosa lililofanywa na serikali ya awamu ya sita. Tumeliziana, yale tuliyoliziana hayakutendeka. Na mfano wa uchaguzi wa 2024, tumeliziana uchaguzi utakuwa huru na haki, yakatokea yale yale yaliyokuwa yanafanywa mwaka 2019 na 2020, yale yale. Hapo ndipo chama cha Chadema kikasema bila mabadiliko, bila hakuna uchaguzi. Kutokana tuliziana uchaguzi utakuwa huru na haki, lakini akatokea yale yale. Kwa hiyo Chadema mimi nawaunga mkono, ninawaunga mkono kwa 100% kutokuingia katika uchaguzi. Na narudia tena kwa ndugu waandishi wa habari na Watanzania, vyama vyote vya upinzani vilivyoingia katika uchaguzi vimewasaliti Watanzania. Kama tusingeingia, CCM asingefanya uchaguzi peke yake. Na ndivyo inavyokuja zana na hisia kwamba vyote vilivyoingia katika uchaguzi ni vyama ambavyo vimetengenezwa na CCM, madalali wa CCM. Ndiyo, haiwezekani. Leo tunaona kabisa vyama vinaanzishwa juzi tu, wanatembea na mahelikopta. Vyama vinaanzishwa juzi tu, wamepewa magari, na sio magari tu, vyama 16. Mimi tangu uchaguzi umeanza mwaka 1995 sijaona vyama 17 vyote Vimesimamisha urais, lakini ukienda majimboni huko wabunge hawana wala madiwani. Lakini serikali ya CCM imetoa kwa wagombea wa rais wote magari ya kufanya kampeni, lakini diwani ingelikuwa na huruma sana, basi angalau na madiwani na wabunge wangeliwapa pikipiki na basikeli. Madiwani wangeliwapa basikeli, wabunge wakapata pikipiki, wote wanaogombea. Lakini hii inaonyesha kwamba kuna mkakati rasmi uliofanywa vishiriki vyama hivi kwa ajili ya kuwa madalali na kwenda kinyume na haki na uhuru wa Watanzania. Tunapinga, tunapinga kwa nguvu zote zote, lakini amani ni muhimu kushinda yote yanayotendeka.